Apewe sifa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Najua mmeshinda salama. Mungu wa mbinguni awabariki, aonekanie, awainue zaidi, awatetee, sababu ni Mungu mwaminifu. Praise the name of the Lord. Nataka tuingie katika ibada ya siku ya leo na ni ya lunch hour service, na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakuonekania, atakuinua zaidi. Majina yangu naitwa Reverend Sam. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda katika wokovu na mfurahia sababu ni Mungu mwaminifu. Praise the name of the Lord. Nataka kabla niingie kwa ajili ya neno, nitaabudu kidogo na Mungu wa mbinguni atatuonekania na atatuinua sababu ni Mungu mwaminifu. Ndiposa nikiabudu niingie kwa neno la siku ya leo. Niko na mafundisho kidogo na Mungu wa mbinguni atakuonekania na atakuinua. Na leo ningetaka tuzungumzie jambo la kujua kila wakati wa kila jambo ama season. Ningetaka ya kwamba unajua kuna sijui kana kwamba unajuaga ya kwamba hata mashambani kwenyu kuna wakati ambao unafikaga wakati wa kupanda mahindi na kuna wakati unafikaga inafika ni wakati wa kuvuna. Praise the name of the Lord. Sijui kana kwamba unajua ya kwamba kuna wakati kuna kuaga na wakati wa watu kuoana na kuna wakati inakuaga watu kupata watoto. So kila jambo inakuaga na wakati wake. Praise the name of the Lord. So ningetaka tujue wakati, na sijui kana kwamba unajua ya kwamba pia kuna wakati kuna kuaga wakati wa kiangazi na kuna wakati kuna kuaga wakati wa mvua. So ningetaka watu wajue ya kwamba watu waanze kuelewa majira na waanze kuelewa majira ya kila jambo na kusudi la kila jambo. Praise the name of the Lord. Unajua hii wakati ambao watu wanapitia magumu na mazito, watu hawajaelewa ya kwamba labda ni majira yake, labda ni wakati wake, labda ni kusudi la Mungu. Praise the name of the Lord. Na ndio Biblia ikaniambia kwamba kuna jambo, kila jambo na wakati wake. Na sababu nataka tuingie katika hiyo maandiko, Mungu wa mbinguni atakubariki na atakuonekania. Na Biblia inaniambia kwamba kuna wakati mpaka wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Katika kitabu cha Mhubiri imenena hayo. Praise the name of the Lord. Na najua kwamba sababu nataka nimfundishe siku ya leo ndiposa ukajue majira yako. Praise the name of the Lord. Kuna majira mpaka ya kutafuta Mungu. Kuna majira ya kutafuta Mungu. Kuna majira mpaka ya kumwomba Bwana. Kuna majira ya kukumbuka Bwana. Praise the name of the Lord. Kuna majira ambao ya kumwomba Bwana. Praise the name of the Lord. Ni kwa sababu unafaa kujua ya kwamba kila jambo inakuaga na majira yake. Sijui kana kwamba umewahi elewa ya kwamba majira inakuaga kila wakati na majira yake. Praise the name of the Lord. Ama kila wakati na jambo lake, kila wakati, kila jambo na wakati wake. Praise the name of the Lord. So nataka niabudu kidogo, ndiposa tutaingia katika kitabu cha Mhubiri ni 3 kuanzia 1. Wale ambao wanatazama na washukuru Mungu wa mbinguni akawabariki, akawapeleke mbali, akawainue, akawafungulia milango, sababu ni Mungu mwaminifu. Lakini ningetaka ya kwamba siku ya leo ujue kila majira ya kila jambo. Praise the name of the Lord. Ujue kila jambo inakuaga na wakati wake. Sijui kana kwamba unajua ya kwamba kuna wakati wa kutafuta na kuna wakati wa kupoteza. Saa hii na wakati huu unakuta ya kwamba watu wengi wanalia shida ni kwa sababu wengine wamepoteza kazi. Lakini ningetaka upate kuelewa ya kwamba ni kila jambo na wakati wake. Praise the name of the Lord. So kuna wakati mpaka wa kupoteza, sio kila wakati ambao ni wa kupokea. Kuna wakati wa kupoteza na kuna wakati ambao ni wa kupata. Bwana asifiwe. Kuna wakati ambao wa kukufa, kuna wakati ambao ni wa kuzaliwa. Praise the name of the Lord. So niko na ujumbe wako siku ya leo, nikwambia kwamba si wakati wa kuogopa, ni kwa sababu Biblia imeniambia kwamba kuna wakati ambao ni wa kuzaliwa na kuna wakati wa kukufa, lakini ile jambo ambao utafanya la maana sana ni kutii ile mambo ambao tunaambiwa tukaifuate, ndiposa usiingie katika mitego. Praise the name of the Lord. Ni kwa sababu mpaka Mungu anataka watu ambao wanatii. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kuabudu kidogo na Mungu wa mbinguni atatubariki Na atatuonekania na atatuinua. Taabudu wimbo inasema ya kwamba hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliyemwaga damu, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna nguvu kama zako, hakuna kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye mwaga damu, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kuingia kwa neno takatifu la Mungu katika Mhubiri Ecclesiastes ni 3 kuanzia 1, na Mungu wa mbinguni atatubariki na atatuonekania. Biblia imeniambia kwamba kila jambo kuna majira yake, kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati wa kila kusudi. Praise the name of the Lord. Hiyo inamaanisha kwamba kwa kila jambo kuna kuaga na majira yake, na ikazidi kutuambia kwamba na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Praise the name of the Lord. So Biblia imeniambia kwamba kila jambo inakuaga na wakati wake. Praise the name of the Lord. Sijui kana kwamba umewahi jua majira ya kila jambo, sijui kana kwamba umewahi jua kusudi la kila jambo. Hakuna kitu ambao linakujaga kikiwa hakuna haina kusudi lake. Praise the name of the Lord. Ndiposa Biblia ikaniambia kwamba kila jambo, kwa kila jambo kuna wakati wake, kuna majira yake. Praise the name of the Lord. Ama kila jambo iko na wakati wake. Praise the name of the Lord. Na Biblia ikazidi kuzungumza na kusema ya kwamba na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Praise the name of the Lord. So ninaamini ya kwamba hii ulimwengu ambao tunaishi, kila jambo inakuwa na wakati wake. Praise the name of the Lord. Kuna wakati unaweza kuta ya kwamba watu wamepitia katika magumu, lakini kuna wakati tena unaweza kuta ya kwamba watu wamerudi maisha ya hali ya kawaida. Praise the name of the Lord. Ndiposa Biblia ikaniambia kwamba kila jambo na majira yake. Praise the name of the Lord. Biblia ikaniambia kwamba kila jambo Biblia ikaniambia kwamba kwa kila jambo na majira yake na wakati wa kila kusudi. Praise the name of the Lord. Katika majira, katika ulimwengu huu. Praise the name of the Lord. Na katika mbingu. Praise the name of the Lord. Biblia imeniambia kwamba Nikohelethu alikuwa anasema na watu akawaambia kwamba kila jambo inakuwaga na majira yake. Praise the name of the Lord. Ni vizuri kujua majira ya kila jambo. Nazungumzia kuhusu season. Ni vizuri ya kwamba ujue ya kwamba Kila jambo inakuaga na season yake. Praise the name of the Lord. Sijui kana kwamba unajuaga ya kwamba kuna wakati kunaweza kuwa na mateso, kuna wakati kunaweza kuwa na mahangaiko, lakini kuna wakati ambao Mungu anakumbukaga watu wake. Praise the name of the Lord. Nataka ujue majira ya kila wakati na kila jambo. Praise the name of the Lord. Nataka uwe mtu ambao unatembea na majira yake. Praise the name of the Lord. Nataka uwe mtu ambao unajua ya kwamba kila jambo inakuaga na majira yake. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Praise the name of the Lord. Biblia ikaniambia kwamba na kuna wakati wa kuzaliwa na pia kuna wakati wa kufa. Praise the name of the Lord. Biblia ikaniambia kwamba lakini sitakwambia ya kwamba unajua ile kifo ambao sio ya kawaida ni ile ambao utauawa na magonjwa ambao haieleweki. Hiyo tumeikataa katika jina la Yesu. Lakini Biblia imeniambia kwamba kila jambo na wakati wake na majira yake. Praise the name of the Lord. Ikasema ya kwamba kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kufa. Sijui kana kwamba umewahi kuwa na umewahi experience ya kwamba lazima kuwe na birth certificate na death certificate. Praise the name of the Lord. Na sijui kana kwamba unajuaga ya kwamba birth ndio inafanya ya kwamba upewe death. Praise the name of the Lord. Ni kwa nini? Sababu wakati ambao ulipozaliwa kuna wakati ambao utafika utakufa. Praise the name of the Lord. Ni vizuri wa Kristo kujua majira ya Bwana. Praise the name of the Lord. Kuna wakati Mungu anabariki watu wake. Kuna wakati watu wanatembelea katika jangwa. Praise the name of the Lord. Sijui kana kwamba unajua kuna wakati ambao unaweza ukatembelea mambo mazuri na kuna wakati ambao unaweza ukatembelea katika jangwa. Ndiposa Biblia ikaniambia kwamba kila jambo na wakati wake. Praise the name of the Lord. Na ikasema ya kwamba kila jambo kwa kila jambo kwa kila jambo kuna majira yake. Na ikasema ya kwamba na wakati wa kila kusudi. Praise the name of the Lord. Biblia imeniambia kwamba kila jambo na wakati wake na kila wakati na kusudi lake. Praise the name of the Lord. Ni vizuri kujua majira yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri kujua majira ya Bwana. Ni vizuri kujua wakati ambao ni wa Bwana. Na ni vizuri wakati ambao kumekuwa na jambo fulani ulisaga Mungu ya kwamba hii ni wakati wako, hii ni season yako, hii ni majira yako. Praise the name of the Lord. Yawezekana ya kwamba jambo lingine linatendeka sababu lina wakati wake. Praise the name of the Lord. Yawezekana ya kwamba mambo ingine inafanyika sababu ni wakati wa ile mambo kufanyika. Praise the name of the Lord. Yawezekana ya kwamba watu wanafinyika ni kwa sababu ni wakati huo. Praise the name of the Lord. Lakini kuna season ambao itafika ambao sio ya kufinyika. Praise the name of the Lord. Maandiko imeniambia kwamba kila jambo na wakati wake na kila wakati na kusudi lake. Praise the name of the Lord. Niko na ujumbe wako siku ya leo, nikwambia kwamba ni vizuri kutambua majira ya Bwana, ni vizuri kutambua wakati ambao ni wa Mungu, ni vizuri kutambua majira ambao ni ya kupelekana na Bwana. Sijui kana kwamba unajua ya kwamba kuna wakati ambao ni wa kuomba na haswa hii wakati, kuna wakati ambao ni wa kutafuta na kuna wakati ambao ni wa kutupa. Praise the name of the Lord. Biblia imeniambia kwamba kuna wakati ambao ni wa kutupa na kuna wakati ambao ni wa kurejeshewa. Praise the name of the Lord. Nikasikia nikiambiwa kwamba ni kweli watu wengi wamepoteza. Hayo ni majira ambao ilikuwa ni ya kupoteza, lakini kuna majira ambao Bwana analeta season ambao itakuwa ni ya kuvuna, ambao itakuwa ni ya kurejeshewa. Rikanteria baganda baizo kantere baganda labo. Nasikia kuna season. Praise the name of the Lord. Na ndio Biblia ikasema ya kwamba kila jambo Na wakati wake, na ikasema ya kwamba kila wakati na majira yake. Praise the name of the Lord. Biblia ikasema ya kwamba, Biblia ikasema ya kwamba wakati wa kuzaliwa na wakati wa kukufa. Ikasema ya kwamba wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. So hiyo ujumbe unanijulisha ya kwamba kwa hivyo kuna wakati ambao ugonjwa huu uliingia, lakini kuna wakati ambao utakapoondoka. Ni kwa nini? Sababu kila jambo ambao iko na mwanzo, iko na mwisho wake. Praise the name of the Lord. Hakuna jambo ambao halina mwanzo, halina mwisho. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata hii jambo watu wanalia njaa, lazima iwe ni season, lakini Bwana ataiondoa na alete season nyingine ambao ni ya baraka. Praise the name of the Lord. Mungu akaniambia kwamba kuna mwezi ambao hautakuwa watu wanalia shida. Kuna mwezi ambao watu hawatakuwa wanasema magonjwa. Kuna mwezi ambao watu hawatakuwa wanateta. Kuna mwezi ambao hautakuwa Mungu amebariki watu wake, sababu itakuwa ni season ya baraka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ningetaka utambue majira na wakati, ningetaka utambue season na Mungu wa mbinguni atakubariki. Praise the name of the Lord. Naendelea. Tatu inasema kwamba wakati wa kuua na wakati wa kuposa, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Praise the name of the Lord. Sijui kana kwamba unajua katika hii wakati kuna watu mpaka biashara zao zimebomoka. Kuna watu mpaka wengine ndoa zao zimebomoka. Kuna watu wengine pia ni kana kwamba mambo yao yalifilisika, lakini Biblia imeniambia kwamba kuna wakati wa kuua na kuna wakati, praise the name of the Lord. Tarudia hiyo ile. Nasema kwamba wakati wa tatu inasema kwamba wakati wa kuua na wakati wa kuposa, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Praise the name of the Lord. So yawezekana ya kwamba Mungu amemaliza, Mungu atamaliza haya magonjwa, ndiposa kuwe season ambao ni ya watu kupona, na ndiposa unasikia kwamba mpaka ulimwengu wote mzima kuna watu wanatangazwa ya kwamba wamepona. Tunatangaza katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba kuna season ambao ilikuwa ni ya watu wa kufa, lakini kuna season ambao ni ya watu wa kufa, ni ya watu wakapone. Praise the name of the Lord. Biblia imeniambia kwamba kuna wakati wa kuua na wakati wa kuposa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kila jambo inakuwa na wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa. Aha. Wakati wa wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Praise the name of the Lord. Yawezekana ya kwamba kuna watu biashara zao zimebomoka. Nataka nimtie nguvu, nimwambie kila jambo na wakati wake. Biblia imeniambia kwamba kuna wakati wa kubomoa na kuna wakati wa kujenga. Praise the name of the Lord. Kuna wakati ambao ni wa kupoteza na kuna wakati ambao ni wa kupata. Praise the name of the Lord. Kuna wakati ambao ni wa kudharauliwa na kuna wakati ambao ni wa kupendwa. Praise the name of the Lord. Kuna wakati wa kuchukia na kuna wakati ambao ni wa kupenda. Praise the name of the Lord. Naamini ya kwamba kuanzia leo kuna wengine ambao kazi zao mpaka hawasipendi ni kwa sababu zimeanza kurudi chini, lakini nakupea ujumbe wa siku ya leo, nikwambie kuna wakati ambao ni wa kubomoa na kuna wakati ambao ni wa kujenga. Nasema ya kwamba kuna wakati wa kujenga na kuna wakati wa kubomoa. Yawezekana ya kwamba yale matatizo ambayo umepitia ni kubomoa, umebomoa, lakini Bwana ananiambia kwamba ni Mungu ambao ni wa season.
Ya kwamba katika ulimwengu wa roho ya kwamba Bwana anaashiria season ambayo ni ya baraka, season ambayo ni ya kujenga. Naona kuna watu ambao maisha yao imebomoka katika hiyo wakati ambao kumekuwa na matatizo, lakini nasikia katika ulimwengu wa roho ya kwamba ni wakati wa kujenga. Ukiangalia mpaka Kenya yetu, mpaka ni kana kwamba fedha zimekosa, lakini nasema ya kwamba kuna vitu zimepotea, lakini Bwana ameniambia kwamba ni wakati ambao wa watu wa Bwana kurudishiwa, ni wakati wa nchi ambao sitaanza kurejeshewa baraka zao, ni wakati ambao Bwana anaashiria season ambao ni ya baraka. Praise the name of the Lord. Wakati nilipokuwa naomba sana, Mungu akaniambia kwamba kuna season ambayo itakuwa ya baraka. Praise the name of the Lord. Na Mungu akaniambia kwamba ni kana kwamba giza inaenda kufika mwisho. Praise the name of the Lord. Watu wengi wamepitia katika giza, giza inaenda kufika mwisho. Watu wengine wametupa matumaini sababu ya vile ambavyo ulimwengu umeyumbayumba, kwa sababu ya vile ambavyo kuna wakati wa kucheka. Praise the name of the Lord. So kila jambo na wakati wake. Bwana kwamba Mungu ni Mungu ambao anaenda na season ambao yamepita na kuna mambo ambao yatakuja kupatikana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Aha. Tumefika tatu ikasema kwamba wakati wa kuua na wakati wa kupoza. So Mungu akaniambia kwamba so yawezekana kwamba Mungu alikuwa amekasirishwa nasi akaashiria wakati ambao ni wa maangamizi ya watu, lakini Bwana ataenda kuashiria anga ingine ambao ni ya kuposa watu. Praise the name of the Lord. Mungu akaniambia kwamba roho za watu zimefinyika, lakini zitaposwa in the mighty name of Jesus. Lakini my brother, my sister, ni wakati wa kujua wakati wa Bwana, ni wakati wa kujua majira na wakati. Praise the name of the Lord. Naendelea. Ine inasema kwamba wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Oh my God. Unajua kuna watu wamelia sana. Biblia imeniambia kwamba na kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Kohelethu akasema hayo, akasema kuna wakati ambao ni wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Bwana ameniambia kwamba kuna watu wamelia kwa muda, lakini sababu ili jambo litaondoka wataanza kucheka. Praise the name of the Lord. Ukiangalia kuna edaga na majira ya kila wakati. Praise the name of the Lord. Angalia kuna edaga na wakati wake. Praise the name of the Lord. Angalia Sarai, kuna wakati ambao alikuwa kila wakati ni kulia mtoto, lakini kuna wakati malaika walipotembea pale kwa kina Ibrahimu wakashikwa ugeni, wakasema Sarai atapata mtoto. Sarai aliposikia ile jambo akaanza kucheka. So kuna wakati wa kucheka na kuna wakati wa kulia. Hii wakati ambao watu wamepitia magumu ni wakati ambao mpaka ulimwengu wote mzima wamejawa na kilio, lakini Bwana akaniambia nilete hii ujumbe ya kwamba kuna season ambayo itakuja, watu watacheka, watu watafurahia, watu watainuliwa, watu watabarikiwa. Praise the name of the Lord. So ni vizuri kugundua wakati. Praise the name of the Lord. Naendelea tu. Nasema kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Biblia imeniambia kwamba kuna wakati wa kuomboleza, ulimwengu wote mzima umeomboleza, mabiashara ya watu imeisha, watu wengine wameachana na ndoa zao, ni kwa sababu ya ile shida ambayo iko. Bwana akaniambia kwamba tumeomboleza ya kutosha. Praise the name of the Lord. Na Biblia inaniambia kwamba kuna wakati wa kuomboleza na kuna wakati ambao na kuna wakati ambao, praise the name of the Lord. Nitarudia hapo. Inasema kwamba wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Praise the name of the Lord. Mungu ameniambia kwamba Kuna wakati watu wamepitia katika wakati ambao ni wa magumu, wakati wa kuomboleza, lakini watu watacheza, ni kwa sababu kuna maneno ambayo Bwana ataachilia. So ni vizuri kugundua season yako, ni vizuri kugundua season yako na Bwana, ni vizuri kujua majira yako, ni vizuri kujua majira ya kila wakati. Yawezekana ya kwamba hii wakati tumeomboleza, lakini kuna wakati utafika tutacheka. Praise the name of the Lord. Naona kuna watu ambao wameomboleza kwa sababu ya biashara zao, wengine wameomboleza kwa ajili ya makampani, ulimwengu wote mzima umeomboleza, watu wote wameomboleza, lakini Bwana ananena siku ya leo ya kwamba kuna season ambayo inakuja ambayo ni ya baraka, ambayo itakuwa ni ya kucheka na kucheza na kufurahia. Kuna season ambayo Mungu anaashiria ambayo itakuwa ni ya kurejesha baraka zetu. Praise the name of the Lord. Tano inasema kwamba wakati wa kukusanya, wale ambao wamenijoin kwa saa hii, tunasoma katika kitabu cha Ecclesiastes, katika Mhubiri 3 mstari wake ni wa kwanza na saa hii tumefika 5. Inasema ya kwamba wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia. Praise the name of the Lord. Biblia imeniambia kwamba kuna wakati ambao ni wa kutupa mawe na kuna wakati ambao ni wa kukusanya yale mawe. Biblia ikaniambia kwamba kuna wakati wa kukumbatia na kuna wakati wa kutokukumbatia. Praise the name of the Lord. Na ukiangalia hiyo season ndio tunatembelea. Ni kwa nini? Kuna watu walikuwa na mabiashara, mabiashara hawapokei pesa. Kuna watu ambao walikuwa na income ni kana kwamba imetulizwa na hii corona. Kuna watu ambao walikuwa na biashara zao ni kana kwamba zimesimama. Kuna watu ambao walikuwa na mipango ya ujenzi, ujenzi ni kana kwamba umesimama. Wengine walikuwa na magari, magari katika usafiri imesimama. Wengine walikuwa mpaka na usafiri wa nchi za nje ni kana kwamba imesimama. Wengine walikuwa mpaka na makampani ni kana kwamba ingine imesimama. So Mungu anasema ya kwamba kuna wakati na kuna kila jambo inakuaga na wakati wake. Praise the name of the Lord. Na kila jambo inakuaga na kusudi lake. Praise the name of the Lord. Na kila jambo inakuaga na wakati wake. Praise the name of the Lord. Naendelea. 6 inasema ya kwamba wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Na hiyo ndio imefinyilia watu wengi saa hii. Kuna mtu alikuwa ametafuta 2018, akatafuta 2019, akatafuta utajiri, mwingine akaweka biashara, lakini saa hii wengi wanahesabu hasara, wengi wanahesabu kupoteza, wengi wanahesabu kutokupata income, wengi wanahesabu hasara kwa sababu ya biashara zao, wengi wanahesabu vitu ambao wamepoteza. Angalia, kuna watu walikuwa wanatupa mpaka vitu zao. Angalia mpaka kuna watu ambao walikuwa wanaangalia zile mali wametafuta, wanaona sio za maana. Biblia imeniambia kwamba kuna wakati wa kutafuta na kuna wakati wa kupoteza. Oh my God, sijui kana kwamba wewe umepoteza nini. Biblia imeniambia kwamba kila jambo na wakati wake na kila jambo na kusudi lake. Praise the name of the Lord. Kuna wakati wa kutafuta na kuna wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa. Biblia imeniambia kwamba kuna wakati wa kuweka na mpaka kuna wakati wa kutupa. Ukiangalia saa hii ni watu wengi sana wamepoteza ndoa zao. Kuna watu wengi sana wamepoteza biashara zao. Kuna watu wengi sana walikuwa wameweka pesa kwa bank, wameitoa na wakatupa. Ni kwa sababu saa hii wengine walinunua mpaka vitu ambao hawakuwa wametarajia kununua. Wengine wakanunua mpaka chakula za kujiwekea kwa nyumba. Wengine wakanunua mpaka maunga ambao hawajui kana kwamba itaisha. Biblia imeniambia kwamba kuna wakati wa kukusanya, praise the name, kuna wakati wa kuweka na kuna wakati wa kutupa. Praise the name of the Lord.
7 inasema kwamba wakati wa kulalua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Ukiangalia hii wakati, kuna watu wengi sana wamenyamaza kwa ajili ya hili jambo ambao limetatiza watu. Kuna watu ambao mpaka wakati ilipoingia wakasikia korona imeingia, mpaka sauti ilipotea. Kuna wengine mpaka hauwezi ona mtu akiongea, ni kwa sababu ilitisha ulimwengu wote mzima. Biblia imeniambia kwamba kuna wakati ambao kuna wakati Biblia imeniambia kwamba katika 7 inasema kwamba kuna wakati wa kulalua na kuna wakati wa kushona, ikasema kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kunena. Praise the name of the Lord. Mungu akaniambia kwamba ukiangalia mpaka makanisa wamenyamaza, lakini Bwana akaniambia kwamba ndio wamenyamaza sababu ni majira yake, lakini kuna wakati ambao season ambao itakuja, makanisa watakuwa wakiongea, watakuwa wakiombea watu, watakuwa wakinena baraka, watakuwa wakiongea. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ukiangalia saa hii watu mpaka wengine wali backslide, ni kwa sababu waliona ya kwamba ugonjwa umekuja na uwa watu, na ile jambo ambalo tungefanya ni kutii vile serikali wanatuambia na kutubu pia, sababu kuna jambo linahitajika la kutubu, ndiposa Mungu wa mbinguni akatuonekanie. Biblia imeniambia kwamba kuna wakati wa kulalua na kuna wakati wa kushona, kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kunena. Praise the name of the Lord. Ukiangalia wakati huu watu wengi wameongea, ni kwa sababu nakuta ya kwamba wengi wanafinyika, wengi wanapitia magumu, lakini wengine wamenyamaza, ni kwa sababu kuna mambo ambao yametatiza ulimwengu wote mzima, ya kwamba corona virus imetatiza ulimwengu wote mzima, lakini Bwana ananiambia kwamba kuna season ambayo itakuja, hatutakuwa tunainena corona, tutakuwa tunanena jina la Yesu, tutakuwa tunatukuza Bwana, tutakuwa tunasema Bwana anaweza, tutakuwa tunasema Bwana ainuliwe, tutakuwa hatuogopi, tutakuwa tunaambia Mungu ya kwamba tumeona baraka ambayo ametubariki nazo. Bazu kantiri baganda raita binta for nation call. Bwana ananiambia kuna season ambayo inakuja ya baraka. Bwana ananiambia kwamba kuna season ambayo ni ya kurejeshewa baraka zetu. Bwana ananiambia kuna season ambayo itakuwa ni wakati ambao ni wa kurejeshewa ile ambayo imepotea. Bwana ameniambia kwamba kuna wakati ambao utafika ya kwamba corona haitakuwa. Bwana ameniambia kuna season ambayo itafika ya kwamba watu hawataomboleza, ya kwamba kuna season ambayo itafika ya kwamba kuumia kutaondoka, ya kwamba kuna season ambayo itafika watu wa Bwana watamtukuza Bwana. Praise the name of the Lord. 8, wakati wa kupenda, kuna wakati 8 inasema kwamba wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Praise the name of the Lord. Kama unaamini na mimi pamoja, sema a big amen. Biblia imetuambia kwamba kuna season ambayo itakuwa ni ya, Biblia imeniambia kwamba vizuri ya kwamba kuna season ambayo itakuja itakuwa ni ya kushukia mambo, na ni haya ambao hii wakati imefika. Watu wameshukia mpaka wamejishukia wenyewe, ni kwa sababu wanashindwa ya kwamba hii jambo imetatisa ulimwengu wote mzima. Wengine wametupa mpaka pesa wakajishukia wenyewe, lakini Biblia imeniambia kwamba lakini kuna wakati ambao utakuwa wa amani. Nimesema kuanzia leo Bwana akaashirie wakati ambao ni wa amani. Praise the name of the Lord. Ni kwa sababu Biblia ilituambia kwamba kila jambo hapo 3 kuanzia 1 ilisema ya kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi, na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Naomba pastor ukanisomea Kisungu vile imesema hapo, na Mungu wa mbinguni atatuonekania na atatuinua kwa ajili ya Mungu mwaminifu, sababu ningetaka uelewe kila jambo na wakati wake. Nasema ya kwamba kuna wakati ambao hatutalia, kuna wakati ambao tumeomboleza, lakini Mungu akaniambia kwamba tukiomba na tukimwamini Bwana na tukifuata sheria ambao tunapewa na serikali wetu, ninajua ya kwamba kutafika wakati ambao sio wa kilio, kutaondoka katika hali ya maombolezo, kutaondoka katika hali ya kuteseka, kutaondoka katika hali ya kilio, kutaondoka katika hali ya mateso. Praise the name of the Lord. Nitaingia katika kitabu cha Ufunuo, Revelation 21, ndiposa tuelewe ya kwamba kuna majira itakuja, itakuwa ni ya baraka. Kuna wakati utakuja utakuwa ni wa kuinuliwa. Kuna wakati utakuja utakuwa ni wa baraka za Bwana. Praise the name of the Lord. Au pastor utanisomea hiyo maandiko, hiyo line ya kwanza, ndiposa nitoke hapo niingie katika kitabu cha Ufunuo 21, Revelation 21, na Mungu wa mbinguni atatubariki, ndiposa tuone kana kwamba Mungu ataondoa hali hii ya kwanza, alete wakati mwingine, ndiposa Mungu atuonekanie. God bless you.
In the book of Ecclesiastes chapter 3 from verse 1, the Bible says, "For everything there is a season and a time for every matter under heaven."
God bless you. Hallelujah. Fikisha hapo tu pastor. Kila jambo inakuwaga na wakati wake, naenda nikiuzia na maandiko yananiambia kwamba kila jambo inakuwaga na wakati wake. Nataka kuzungumza kuhusu kutambua season. Angalia wakati Yesu alipoenda akakuta kuna mti ambao ilikuwa ni kubwa sana. Akatazamia akifikiria atakuta matunda yake. Wakati alipofika mahali pale akakuta ni mti tu mkubwa, lakini hakuonekani tunda hata moja. Yesu akalaani ile mti, akaiambia mkuyu, nasema ukanyauke. Lakini Biblia imeniambia kwamba ni kwa sababu haikuwa imefika season yake. Praise the name of the Lord. Angalia wakati Yesu alipoenda Kana ya Galili na divai ikaisha. Praise the name of the Lord. Mama yake akamwambia ni kana kwamba watu wanasema divai imeisha, lakini Biblia inaniambia kwamba haijafika wakati wake. So kuna season ambao ni ya Mungu. Praise the name of the Lord. Hata kuna wakati ambao tungejisumbua na hili jambo na labda haikuwa imefika season ya Bwana, lakini Bwana aliniongelesha akaniambia kwamba kumefika season ya kurejeshewa baraka zetu, kumefika season ambao ni ya kutetewa, imefika season ambao ni ya kuondolewa magonjwa, imefika season ambao ni ya watu wa Bwana kuinuliwa na kunena, kumefika season ambao ni ya nchi yetu ikapokea amani. Praise the name of the Lord. Nisomee Ufunuo 21, Revelation 21, ndiposa tuone hii jambo inapita, na ni vizuri tuamini Mungu na tufuate sheria, na Mungu wa mbinguni atatubariki.
The book of Revelation 21 from verse 1. The Bible says, "Then I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth had passed away,
Nikaona mbingu mpya na dunia mpya, sababu dunia ya kwanza ilikuwa imepitilia baada.
and the sea was no more.
Aha.
And I saw the holy city, New Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride adorned for her husband."
Aha. Aha. God bless you. Pastor atanisomea ya Kiswahili ndiposa tubarikiwe kwa haraka, nisomee kwa haraka. God bless you.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita,
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza ilikuwa imepita,
wala hapana bahari tena.
wala hapakuwa na bahari tena.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya
Nami nikaona mji mtakatifu Yerusalemu.
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Aha. Aha.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema,
Nikasikia sauti kubwa kutoka kile kiti cha enzi ikisema,
"Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
tazama maskani ya Mungu iko pamoja na wanadamu,
naye atafanya maskani yake pamoja nao,
naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake,
nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao,
naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja na wao,
naye atafuta kila chozi katika macho yao,
naye atafuta machozi katika macho yao, Wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena,
wala mauti haitakuwapo wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha pita.
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema,
Naye aketie katika kile kiti cha enzi akasema,
tazama nayafanya yote kuwa mapya.
tazama nayafanya yote kuwa mapya.
Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo
Akaniambia, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli.
ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa.
Akaniambia yamekwisha kuwa.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Mimi nitampa yeye mwenye kiu
Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure.
ya chemichemi ya maji, maji ya uzima bure.
God bless you. Praise the name of the Lord. Endelea kidogo.
Yeye ashindaye haya
Lakini yeye ashindaye hayo atayarithi hayo, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
atayarithi hayo, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Praise the name of the Lord. So Biblia imeniambia kwamba wale ambao watashinda hayo watarithi hayo. Praise the name of the Lord. So nasema ya kwamba kuna season ambayo inakuja. Praise the name of the Lord. Ni kwa sababu season inakujaga na season inaondoka. Praise the name of the Lord. Natangaza kuanzia leo ya kwamba kila jambo na majira yake. Bwana akaniambia watu wamepitia katika hali ya season ambayo ilikuwa ni ya kuteseka, ambayo ilikuwa ni ya mateso na kilio, ambayo ni season ambayo ni ya njaa, ambayo ni season ambayo ni ya kuteseka, ambayo ni season ambayo ni ya kunenwa, ambayo ni season ya kuoa ya kuogopa. Bwana akaniambia kwamba lakini ile season itaondoka. Ni kwa sababu Biblia inaniambia kila jambo na wakati wake na kila jambo na season yake. Kuna wakati wa season ya njaa na kuna wakati ya season ambayo ni ya chakula. Biblia imeniambia kwamba katika hali ya hiyo jambo, kila jambo na wakati wake. Nasema ya kwamba kumekuwa na season ambayo imekuwa ni watu kuangamia. Tunasikia watu wanaanguka, wanakufa na magonjwa, lakini natangaza kuanzia leo kama nabii wa Bwana ya kwamba hiyo season lazima itaondoka, ya kwamba season nyingine inakuja kuingia. Praise the name of the Lord. Naona Bwana akiashiria season ya favor. Naona Bwana akiashiria season ambayo itakuwa ni ya kuinuliwa. Naona Bwana akiashiria season ambayo itakuwa ni ya kutembelewa. Naona Bwana akiashiria season ambayo itakuwa ni ya kuregeshewa. Biblia imeniambia kwamba kuna wakati ambao ni wa kula, ni wa kurudishia, kuna wakati ambao ni wa kuweka, na kuna wakati ambao ni wa kutupa. Yawezekana ya kwamba hii season kuna watu wengi ambao wamepoteza. Anasema ya kwamba kuna season ambao inakuja very soon, haitakuwa ambao ni ya baraka. Kuna season ambao Bwana anaashiria haitakuwa ni ya kuregeshewa. Kuna season ambao itakuja haitakuwa ni ya mavuno. Kuna season ambao itakuja haitakuwa ni ya mali. Kuna season ambao itakuja haitakuwa ni ya kuinuliwa. Kama unanisikia mahali ambapo huko, sema big amen. Nasema kuna season. Mungu akaniambia kuna mtu analia leo, lakini kuna season inakam, na hiyo season ambayo inakuja itakuwa ya baraka kwako. Naona kuna watu wanatazama. God bless you. Mungu wa mbinguni akupeleke mbali. Mungu wa mbinguni akafungue milango yako. Mungu wa mbinguni akafungue baraka zako. Nasema season hukuja na season huondoka. Jehova akaniambia kwamba tukimwamini hii season ambayo ilikuwa ni kupita, inapita na itaondoka katika jina la Yesu. Kuna season ambao hukuja na kuna season huondoka. Praise the name of the Lord. Sijui kana kwamba unajua kwamba wale wako na mashamba kuna season ambayo inakuwa ni ya kupanda na kuna season ambao mnaweza panda na mahindi ikose kukua. Kuna season ambao mnapadaga mpaka mimea yenu na inakuliwa na nzige, ingine inakuliwa na wadudu inaisha. Lakini kuna season ambao mnapadaga na hiyo mahindi inakuwa vizuri. Kuna season ambao watu wanatesekaga, lakini kuna season ambao Mungu anaanzanga kuinua watu wake. Praise the name of the Lord. Nyinyi ambao mnanitazama, Mungu wa mbinguni akakubariki. Jehova ameniambia kuna season likanteria baganda.
Baizu kantiri baganda rabu. Nasikia kuna season. Nataka kunenea wewe ambao unanitazama siku ya leo. Bwana ameniambia kuna season ambayo inakuja. Na ni vizuri kutambua majira yako. Yawezekana ya kwamba umetetesha Mungu, ukaambia Mungu ya kwamba haujawahi barikiwa, ukalilia Mungu ukasema ya kwamba hajawahi jibu maombi. Nasema kuna season. Mungu ameniambia kuna mtu ambao aliomba kitambo na ameomba maombi mingi sana, lakini hata wa leo hii hajatimiziwa lile jambo ambao aliomba. Bwana ameniambia kwamba kuna season. Ngojea season ya Mungu, na Mungu aliye juu mbinguni atakutendea. Kuna season ambao mpaka makanisa tutakuwa tunamwabudu Bwana tukiwa tunamrukia. Kuna season, nasema kuna season. Praise the name of the Lord. Kuna season ambayo inakuja, Jehova atatuinua, tutakuwa matajiri wa Kenya. Praise the name of the Lord. Kuna season ambayo inakuja, Jehova ataheshimisha watu wake. Kuna season ambayo itakuja, watu wa Bwana wataenda kubarikiwa. Kuna season ambayo itakuja, itakuwa ni ya baraka. Mungu ameniambia kuna season ambayo inakuja, kilio itaenda kuondoka. Kuna season ambao inakuja, watu wataanza kusema baraka zimekuwa mingi. Kuna season ambao watu watakuwa wakienda kumshukuru Bwana sababu kuna jambo itakuwa imetendeka. Praise the name of the Lord. Katika Hesabu 29 nataka kusoma kidogo na Mungu wa mbinguni atakuonekania. Ndiposa nikwambie vile Mungu aliniambia, na Mungu aliniambia kwamba kuna season ambayo inakuja ambao mpaka tutaenda kumtolea Bwana dhabihu zetu, ambao tutakuwa tumeinuliwa. Mungu si mwanadamu anene uongo. Hawezi akanena ya kwamba kuna wakati tutakuwa tukimtolea dhabihu na sikue hazitakuwa. Nasema kuna season ambayo itakuwa imetendeka. Ngojea mwezi wa 7 uone vile Mungu atakuwa ametenda. Kuna jambo itakuwa imetendeka. Yawezekana ya kwamba kuna watu wamedhulumiwa, kuna watu ambao wameafektiwa na hili janga, lakini Mungu akaniambia mwezi wa 7 kuna jambo litakuwa limetendeka. Kuna season ambao itakuja baraka. Nisomee pastor.
Katika Hesabu 29 kuanzia mstari wa kwanza. Tena mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi,
Tena mwezi wa 7, siku ya kwanza ya mwezi,
mtakuwa na kusanyiko takatifu.
kutakuwa na kusanyiko takatifu.
Hamtafanya kazi yoyote ya utumishi.
Hiyo siku hatutafanya kazi ya tigumu yote ya utumishi. Kwa hivyo kuna siku ambao tutapumzika, yaani kutakuwa na season ambao ni ya kupokea baraka. Hii wakati ambao tunahubiri, Bwana analeta season katika mwezi wa 7, kuna mambo ambayo yatakuwa yanatendeka. Biblia imeniambia kwamba tutakuwa hatufanyi kazi ya utumishi, yani kwa hiyo wiki itakuwa ni ya kumshukuru Bwana. Yawezekana ya kwamba umemwomba Bwana kwa miaka mingi, lakini hiyo wiki ya mwezi wa 7 itakuwa ni ya kumshukuru Bwana na ya kumtolea matoleo yetu. Praise the name of the Lord. Ha?
Ni siku ya kupiga tarumbeta kwenu.
Ni siku ya kupiga tarumbeta. Praise the name of the Lord. Kama unanitazama ukiwa Kenya na ukiwa nchi za nje, sema apige amen, sababu sioni tukipiga tarumbeta na kuwe kutakuwa na kilio kama hii. Hapana, lazima itakuwa imeondolewa. Lazima kuna kilio itakuwa imeondolewa. Lazima njaa itakuwa imeondolewa. Lazima mahangaiko yatakuwa yameondolewa. Ndiposa kuwe na jambo ambao Bwana atakapolitenda. Bless the name of the Lord. Biblia imeniambia kwamba kutakuwa na kusanyiko kuu. Praise the name of the Lord.
Nanyi mtasogeza sadaka ya kuteketezwa kwa harufu ya kupendeza kwa Bwana.
Nanyi mtasogeza sadaka ya kuteketezwa ya harufu kwa Bwana,
Ng'ombe mume mdogo mmoja
ng'ombe mume mdogo mmoja na kondoo mume mmoja.
na kondoo mume mmoja na wana kondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 7, pamoja na sadaka yake ya unga,
Pamoja na sadaka yake ya unga.
unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, sehemu ya 13 kwa ng'ombe, sehemu ya 13 kwa ng'ombe, sehemu ya 12 kwa kondoo mume, na sehemu ya 11 kwa kila mwanakondoo katika wale wanakondoo 7.
Aha. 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 Aha.
Na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu.
God bless you. Kuna season inakuja. Soma katika kitabu cha Dikita bin Typhoid Mission Co katika Jeremiah. Nikumalizia na malizia. Nataka kuzungumza kuhusu season. Mungu akaniambia kwamba mwezi wa 7 kuna jambo itatendeka. Na Mungu akaniambia kwamba kuna vitu ambao tutalegeshewa. Na diposa Biblia inaniambia kwamba tutakuwa na kusanyiko takatifu la Bwana. Ni kwa nini? Sababu watu watakuwa wameinuliwa. Waliokuwa wamefinyika watakuwa Mungu amewatendea jambo. Ha. That one.
Yes.
That sorry, that kuanzia moja.
Neno la Bwana ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema,
Neno la Bwana lilipomjia Yeremia kutoka kwa Bwana,
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
ikasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
ya kwamba uyaandike kitabuni maneno hayo yote
ya kwamba andika maneno hayo yote kitabuni niliyokuambia,
niliyokuambia. Kwa maana tazama, siku zinakuja, asema Bwana.
kwa maana tazama kuna siku zinakuja. Hebu soma na Kizungu. Ha. Hapo soma na Kizungu kwanza ndio tuendelee vizuri, ndio tuelewe.
In the book of Jeremiah 30, verse 1, the word that came to Jeremiah from the Lord, thus says the Lord, the God of Israel, write in a book all the words that I have spoken to you.
Aha. Aha.
For behold, days are coming, declares the Lord, when I will restore the fortunes of my people, Israel and Judah, says the Lord, and I will bring them back to the land that I gave to their fathers, and they shall take possession of it.
Aha. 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 Oh my God. Aha. Aha. God bless you. Hata fikisha hapo, praise the name of the Lord. Ni kwa sababu kuna wakati ambao unakuja, praise the name of the Lord. Mungu atakapolegesha mateka wote ambao walikuwa wametekwa, Mungu atalegesha watu ambao alikuwa amewafukuzia mahali alikuwa amewafukuzia. Praise the name of the Lord. Nikasema ya kwamba Mungu kuna jambo ambao atatenda. Ni kwa sababu kuna wakati ambao unakuja, Bwana atakuja kutulegeshea mashamba ambayo ilipotea italegeshwa, maisha ambayo ilipotea Bwana atatulegeshea. Praise the name of the Lord. Naenda kumalizia. Nilikuwa katika kitabu cha Mhubiri 3 kuanzia 1, na ndio nitamalizia nayo sababu ndio tulianzia nayo. Nataka kuomba na watu, Mungu wa mbinguni atatuonekania. God bless you, na Mungu akakutetee akakuonekanie. Nataka tuombe kwa ajili ya nchi yetu. Kama unanitazama mahali ambapo uko, nataka tukamate hii anga ya coronavirus. Jehova aliniambia kuna season ambayo inakuja haitakuwa. Tuombe tukiwa tumeamini. Inua mikono yako mbele za Bwana. Nitasoma hiyo majina ya hawa watu na nitakuwa na wanenea baraka, sababu kuna season ambayo inakuja na Mungu atalegeshea watu wake baraka. Kuna season ambayo inakuja itakuwa ni season ya kuinuliwa na baraka. Kuna season ambayo itakuja itakuwa ni baraka za Mungu zitakuwa zinashuka. Naona kuna season ambayo itakuja itakuwa umeinuliwa. Kuna season ambayo itakuja itakuwa ya baraka zako. Nyinyi ambao mmenitazama mkiwa nchi za nje, mkiwa Kenya, Mungu wa mbinguni akambariki, akamtetee na akampeleke mbali. Naona kuna watu ambao wanaenda kubarikiwa. Naona kuna watu ambao Mungu anaenda kufungulia milango. Kuna season inakuja utakuwa umebarikiwa. Kuna season ambayo inakuja coronavirus haitakuwa. Nataka tuiangushe siku ya leo. Na katika ulimwengu wa kiroho tukikamata katika anga, katika Mathayo 18:18 inaniambia kwamba kile mtafuga duniani mpaka mbinguni kitafugwa, na kile mtafungua duniani mpaka mbinguni kitakuwa kimefunguliwa. Natangaza katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba coronavirus tunaiangusha kuanzia leo in the mighty name of Jesus. Tunasema Kenya ni ya Jehova, tunasema China ni ya Jehova, tunasema Amerika ni ya Jehova, tunasema ulimwengu wote mzima ni wa Jehova. Tunataka mahali ambapo huko, inua mikono tuiangushe kwa imani. Haiwezi kabaki nasi tukabaki. Maandiko yananiambia kwamba Yesu akakuwa na wanafunzi wake. Wanafunzi wakamwambia, Mafarisayo walishukishwa na ile maneno ambayo ulisema. Yesu akazungumza, akatazama, akawaambia kwamba Kile ambacho pando ambalo baba hakupanda lazima litang'olewa. Nasema kama coronavirus sio Jehova aliipanda, nasema itang'oka leo. Nasema itang'oka leo. Biblia imeniambia kwamba lile pando ambao baba hakupanda lazima litang'olewa. Praise the name of the Lord. Na naamini ya kwamba sababu Mungu ni mwaminifu, najua atatenda. Sijui kana kwamba pastor ungenisomea hiyo maandiko kwa haraka. Rikanteria bagana. Nataka tuangushe hiyo coronavirus. Nataka tuiangushe. Coronavirus imetisha ulimwengu wote mzima. Nataka tuiangushe siku ya leo katika ulimwengu wa kiroho kwa imani. Nataka tuiangushe. Nataka tuiangushe sababu Mungu ni mwaminifu. Kama pastor hiyo maandiko umeiona, unaweza nisomea na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakuonekania. Sema amen. Biblia imeniambia kwamba lile pando baba hakupanda lazima litang'olewa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kama unaniamini na unaamini pamoja na mimi, sema big amen. Ni kwa sababu tutaiangusha. Biblia imeniambia kwamba lile pando baba hakupanda lazima litang'oka. Na akasema ya kwamba mkiwa na imani, mahali pengine ikasema kwamba mkiwa na imani mtakuwa mnanenea mlima ing'oke, inang'oka, mnaitupa baharini. Nataka tunenee coronavirus katika ulimwengu wa kiroho na lazima itakoma. Praise the name of the Lord. Nisome pastor kwa haraka.
Katika Mathayo 15 mstari wa 13, akajibu akasema,
Aha. Akajibu Yesu akajibu akasema,
kila pando asilolipanda Baba yangu
kila pando ambalo hakupanda Baba yangu wa mbinguni lazima litang'olewa.
wa mbinguni litang'olewa.
My Father, my God. Naamini ya kwamba kana kwamba hili jaa ambalo linaandama watu na ni kwa sababu ya hii ambao ni coronavirus. Nasema kama hiyo bado sio Baba wa mbinguni alipanda, nasema lazima litang'oka, na kana kwamba ni Baba alipanda, tutanyenyekea na ataliondoa, sababu Biblia imeniambia kwamba watu wangu wakinyenyekea na waache maovu yao, nami nitaponya nchi na nitawaponya. Praise the name of the Lord. Nataka tuombe kwa imani siku ya leo, na kuna jambo katika anga itatendeka. Praise the name of the Lord. Kama unaamini sema big amen. Nitataja majina yenu na Mungu wa mbinguni atakubariki. Na tukiombea corona ianguke, hata maisha yako ile mambo imekufinyilia tunaiangusha leo. Hata ile mambo ambao ile season ambao sio yako tunaiondoa. Praise the name of the Lord. Tunasema season ambao ni ya baraka ndio itakuja kwako in the mighty name of Jesus. Jehova Baba, ninasema asante Bwana, ni kwa sababu ya uwezo wako my Father, my God. Natangaza coronavirus kana kwamba yatokana na kwako Bwana. Haya tunaing'oa na kuiangusha kuanzia leo. Haya tunaangusha madhabahu zote za confusion. Haya tunavunja my rivers na under bantai na ashirianga ingine mpya kuanzia leo. Haya tunaangusha magonjwa yote my Father ambayo imekanyangia ulimwengu wote mzima. Haya tunaitangazia mahali ambapo ilitoka. Haya tunatangaza kuanzia leo. Haya tunatangaza lazima itaondoka mahali ambapo ilitoka. Natangaza kuanzia saa hii na dakika hii yako, kainue maisha yako, kalete favor ndani yako in the mighty name of Jesus. Anasema kuna season ambayo Mungu anaashiria na ni season ya baraka. Katika jina la Yesu anaangusha hiyo maroho, anaangusha hiyo anga, hiyo coronavirus anaiangusha kuanzia leo, anaiangusha kuanzia leo, anaiangusha kuanzia leo. Tunaamini ya kwamba Bwana umeponya ulimwengu wote mzima, umeponya Kenya yetu, umeponya watu wako Bwana. Tunasema kuanzia leo twainenea ikatulie katika jina la Yesu. Tunaituliza katika dunia na katika mbingu katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kuamini. Semeni amen. Kama unazisikia mahali huko, sema a big amen, sababu kuna jambo Mungu ametenda. Na Mungu akaniambia kuna season inakuja itakuwa ni ya baraka katika jina la Yesu. Nataka kusoma majina ya wale walikuwa wananitazama na Mungu wa mbinguni atakubariki. Nataka niombe ndiposa nikasome yale majina nimnenee baraka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, my Father, my God, wewe ni Mungu ambao unatawala na unatenda, my Father, my God. Asante Bwana, ni kwa sababu ya watu wako mfalme. Wewe ni Mungu ambao unainua na unabariki. Asante Bwana kwa ajili ya kibali yako mfalme.
Umetuambia kila jambo na season yake. Naamini ya kwamba kulikuwa ni season ya magonjwa, kulikuwa ni season ambayo ni ya kuteseka, lakini Bwana, hiyo season inaenda kufika mwisho. Hiyo season inaenda kufika mwisho. Tunasema ni asanti na tunakushukuru. Tunasema unastahili Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Utakapotenda kwa ajili ya watu wako, nami nitasema ni asante, tainua jina lako katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kuamini. Sema amen. Bwana wa mbinguni akubariki, akuonekanie, akuinue, akutetee, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Praise the name of the Lord. Biblia imeniambia kwamba haleluya. Mwathani arogocwo. Najua kuna mambo ambayo yatatendeka. Katika Isaia 43 mstari wake ni wa 18. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, natenda neno jipya, sasa litashipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Praise the name of the Lord. Mungu wa mbinguni ambariki. Biblia imeniambia kwamba msiyakumbuke yale mambo ya kwanza. So vile ambavyo tumeomba leo na tumekubaliana, amini ya kwamba hiyo jambo imerudi nyuma yetu. Biblia imeniambia kwamba Yesu akamuona Petro anapita mbele yake, na akaona Petro ameingiwa na shetani, akamwambia shetani, rudi nyuma yangu. Tunasema coronavirus itarudi nyuma yetu in the mighty name of Jesus. Tunatabiri katika ulimwengu wa roho ya kwamba mambo ya hapo mwanzo hatutakumbuka tena in the mighty name of Jesus. Na Mungu akasema kwamba nitatenda jambo jipya ambao halitajulikana. Praise the name of the Lord. Mungu ameniambia kuna mambo ambao itaenda kutendeka katika ulimwengu wa kiroho. Jehova Mungu wa mbinguni akubariki na akuonekanie, akuinue zaidi. Nawapenda sana. Mungu wa mbinguni awapeleke mbali. God bless you na Mungu akakutetee. Nataka kusoma hiyo majina ndiposa Mungu wa mbinguni akupeleke mbali. Na God bless you sababu ya kunitazama. Mumekuwa wetu wa baraka na Mungu wa mbinguni akawainue na akaonekanie. Naona wale ambao wamenitazama siku ya leo katika lunch hour. Nimeona kuna Richard Maina. Nimeona kuna Eva, kuna Mary Mungai, Mary Mungai, God bless you. Daniel, God bless you. Kuna Gathoni wa Njoroge, God bless you. Isaac Gitau, God bless you. Sam Buka Mash, God bless you. S wa Garden, God bless you. Miri Mugai, God bless you. Noash Michelle, God bless you. Jane, God bless you. Victoria Wabugu, God bless you Victoria. Naona kuna Valeria. God bless you. Duba, God bless you. Naona kuna Alice Mwangi, God bless you. Mungu wa mbinguni ambariki, ampeleke mbali. Kama ungetaka niombe nawe pamoja, utanitumia SMS kupitia nambari yangu ya simu, hiyo iko hapo, na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakuonekania na atakutetea. Kwa ajili ya wale ambao wamesikiliza WhatsApp group, Mungu wa mbinguni awabariki, awaonekanie na awatetee, sababu tunahubiri WhatsApp group na Facebook. Jehova Mungu wa mbinguni akakupeleke mbali. Huduma inakuwa Tuesday na Friday appointment, lakini kwa saa hii vile ambavyo mambo iko, naombea watu tu online, lakini very soon, sababu Mungu amenena na akasema kwamba kuna jambo atatenda, najua itatendeka. Ikitendeka na nitamkaribisha kwa kanisa letu, naitwa Power of Grace Christian Church, liko hapa Shokaa. Naitwa Reverend Sam, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana wa mbinguni akubariki. Tukutanage na wewe kila saa 7:30 na lunch hour, na tukutanage saa 2 ya usiku kila siku pia, saa 2:30 kila siku, WhatsApp group na Facebook. Mungu wa mbinguni akakubariki na akakuonekanie. Sunday service kila siku. Namkaribisha, mtakuwa mnasomea kwa nyumba, nami nasomea nikiwa hapa niko, lakini tunasoma online. So namkaribisha katika ibada zetu Sunday kwa online service, na Mungu wa mbinguni atambariki na atamuonekania na atamuinua zaidi. Ukiwa Nairobi, Kanisa letu liko hapa Shoka na uko karibu sana wakati mambo itarudi hali ya kawaida, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Ukiwa Narok Father Dia, ama ukiwa Kims Hotel utaenda kanisa letu hapo Narok. Ukiwa Makueni kuna kanisa letu liko mahali pale Kola. Ukienda Gachie kuna Power of Grace yetu iko pale Gachie hapo Deliverance, hapo mbele ya Deliverance. Mungu wa mbinguni akubariki na akuonekanie. Nami niko hapa Shoka katika headquarter. Mungu wa mbinguni akubariki na akuonekanie, akuinue zaidi, akutetee na umekuwa wangu wa baraka. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Tukutane usiku saa 2:30 katika Facebook Live, saa 2:30 mpaka saa 3 na nusu. Mungu wa mbinguni akubariki, akuonekanie na akuinue. Saa 3:30 ikifika, tunaingia WhatsApp group. Wale ambao wako WhatsApp group, Mungu wa mbinguni awabariki na aonekanie na atawatetee, sababu ni Mungu mwaminifu. Naona kuna Mwangi, God bless you. Mungu wa mbinguni akupeleke mbali, akutetee na akuonekanie. Wale mnanitazama mkiwa nchi za nje, wale mnanitazama mkiwa Kenya, Mungu wa mbinguni akampeleke mbali, na mkumbuke ya kwamba nimesema jambo la maana ni kujua season. Waweza kuwa ya kwamba haujabarikiwa leo hii, lakini kesho yake utakuwa tajiri. Yawezekana ya kwamba leo ni kuomba unaomba, lakini kesho yake utabarikiwa. Ni kwa sababu kuna season. Yaweza kuwa ya kwamba leo hii unalia, lakini kesho utacheka. Yawezekana ya kwamba leo hauna chakula, lakini kesho yako ndio wewe ndio utapeana chakula. Ni kwa sababu kuna season hukuja na season huondoka. Lika ntiri ya baganda baizu kantiri baganda labu. Nasikia Mungu akiniambia kwamba kuna mtu anapitia magumu, lakini Mungu akaniambia nikwambie usiogope, sababu ni season yako ya kupitia magumu. Kuna mtu anapitia changamoto kwa ajili ya ndoa. Mungu ameniambia ni season, lakini kuna season inakuja utakuwa na amani. Mungu akaniambia kwamba kuna watu wanapitia kuomboleza kwa ajili ya kazi zao. Mungu ameniambia kwamba hiyo ni season, lakini kuna season inakuja utakuwa umebarikiwa na utakuwa na biashara kubwa in the mighty name of Jesus. Jehova ameniambia kuna mtu anafanya kazi ya kuajiriwa. Mungu akaniambia hiyo ni season, lakini kuna season ambao itakuja wewe wa kuajiri watu in the mighty name of Jesus. Mungu akaniambia kwamba kuna season ambao unaweza kuwa hauna kitu mpaka kwa bank, lakini kuna season ambao itakuja utakuwa umesave na umebarikiwa in the mighty name of Jesus. Kuna season ya kuomba na kuna season ambao ni ya kupokea. Kuna season ambao ni ya kutafuta, kuna season ambao ni ya kupokea, kuna season ambao ni ya kupoteza, kuna season ambao ni ya kulegeshewa. Mungu akamlegeshea baraka zenyu. Praise the name of the Lord. Mungu wa mbinguni akakupeleke mbali, akafungue milango yako, akakutetee na akakubariki, sababu ni Mungu mwaminifu. God bless you. Tukutane usiku saa 2:30 na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakuonekania. Naona pia kuna Sylvester Makori, naona kuna Lisa Joy, Lisa Jai Mwangi. God bless you. Mungu wa mbinguni akupeleke mbali. Mungu afungue milango yako. Jehova aliniambia kila mtu ambaye atakuwa akinitazama na awe anaamini Jehova Mungu wa mbinguni atakuwa anambariki. Mungu ameniambia kuna watu ambao season yao imeondoka leo katika kuwa season ya kutembelea shida. Mungu atabadilisha hiyo season, itakuwa season ya baraka. Jehova Mungu wa mbinguni akubariki, akuonekanie na akuinue, akutetee na akubariki. Ukitaka kuwa partner wetu, utanitumia SMS yako, niambie Reverend Sam, nataka kuwa mmoja wa partner wenyu. Mungu wa mbinguni atakubariki, atakuonekania. Nyinyi ambao ni washirika wetu, Mungu wa mbinguni awabariki, aonekanie. Wageni wetu, Jehova Mungu wa mbinguni akampeleke mbali. Wale ambao ni mapartners wetu wakabarikiwe na Bwana. Na ukisikia utasupport kazi ya Mungu, utatumia hiyo nambari kwa kutuma support yako, kwa kutuma sadaka yako, kwa kutuma mpaka thanksgiving yako, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Asante kwa ajili ya wale ambao wamekuwa msaada kutoka wakati ambao tulianza kuhubiri FB, Facebook online.
Mungu wa mbinguni akubariki, akuonekanie na akuinue. Barikiwa sana na Mungu akutetee. Ukitaka tuombe pamoja, utanitumia SMS. Mungu wa mbinguni akubariki. Shalom, shalom, shalom. God bless you. God bless you.